Bwana Yanga inapiga neno kutana na shetani. Magoli yote winome. Au kuna gari goli watuambie watoto katika magoli manne yote yale. Kwa muona wewe yule Albert Kangwanda, yeye ndi mwalimu wa chama. Sasa kama mwalimu wa chama, sasa kwa nini asitupie magoli yote ya Kev? Kwa unaona jinsi gani bwana tunapochukua mchezaji, sio tuchukue mchezaji oya oya. Alafu ukiangalia Yanga hii watu wanashindwa kuiroga. Kwa mfano yule kocha wewe unaweza kumloga kocha Mangomba. Haya, kwa mfano sasa watu wanaenda kwa mganga kienyeji. Bwana nataka niiroge Yanga. Tutajie jina la kocha. Maana lazima waze na kocha ujue. Haya sasa unamtamkia mganga bwana anaitwa Manqoba. Sasa yule asiposikia vizuri anaandika Manqoba. Haya, umemwambia Manqoba. Haya kula anaandika Manqoba. Kwa hiyo lazima mfeli wewe uliokwenda kumloga kocha na wewe na mganga wako wote. Tumemwonea huruma, vinginevyo alikuwa anakula saba yule. Kwa hiyo tuambie kwenye ligi kuu Tanzania bara, msimamo tushaukamata. Msimamo hauwezi kuongoza mtu mwenye red card. Unakaaje kule juu na wakati una mikadi miekundu? Yaani unaambia kwenye mechi ya mwezi wa 10, haki ya Mungu asipokula umeme wale wote mpaka na Mangungu mpaka wachezaji wao mpaka na benchi la ufundi sijui kwa wale watoto wale. Sasa wewe kila mechi unaambiwa mikadi. Wewe kila mechi kadi. Wale watoto sio wanakunywaga kwa nani rubisa wale. Sasa wewe unaambie timu gani sasa hivi inaongoza kwa mikadi? Kila mechi kadi na kesho kutwa kadi nyingine. Sasa mechi hiyo inatakiwa asicheze au nyang'anywe pointi 5. Sio na hat-trick ya kadi nyekundu au sheria. Sio na hat-trick tayari ya kadi nyekundu au kwani kwenye mpira miguu anasemaje? Mpira miguu ukifunga magoli matatu unaondoka na mpira. Sasa yes tayari kashaondoka na kadi 3 tayari. Kwa hiyo mechi inayofuata inakuwa asicheze au anyang'anywe pointi 5. Ni timu ambayo inatia fola. Haya, leo nyewe waandishi wa habari. Leo tumefungua video supporter? Hakuna. Haya, toto la Mudi subirieni kesho kutwa. Angalieni watakapofungua video supporter. Kwa magoli yanayotakiwa mjini kama haya kina Shalulile. Hebu umemwona Sugar Boy kwanza. Sugar Boy, yani huyu Manqoba huyu. Huyu Manqoba kaka hataki kuangalia jina la mtu kwamba jina lako kubwa eti ndio unaweza kucheza. Yeye anachoangalia kwenye mazoezi unajituma. Hebu angalia Sugar Boy kapewa dakika kadhaa kadhaa, angalia alivyoonyesha cheche pale. Anachukua mali, anaweka gambana, anashusha chini, anaachia fantastic. Lakini kaonyesha yani kwenye mechi itakayofuata dhidi ya Pamba, Sugar Boy lazima. Yani lile swala la Ane Olokelo, mimi naona anakwenda kuvaa mikoba yake Sugar Boy. Albert Kangwanda ni mtu mmoja na nusu, mtu mbabi kaka. Anagusa yule baba, anapiga kichwa kamshange, anachukua mali, anaweka mguuni. Kichwa anapiga vichwa kamshange kaka Albert Kangwanda. Yaani kwenye kile cheo alichopewa kule kwao kule nani kule Zambia kule. Kule alikuwa ni nani wanasema ni MVP. Kaka hakuwa unaomba mbamba. Wakati anakuja Tanzania, mimi nilimtabiria. Tena nilikutana na wewe siku moja, nikawa nimekwambia huyu Kangwanda msimu huu asipobeba kiatu cha Golden Nefo, niitwe Bobby. Woo, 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 nimekaa pale. Na ukimwanga we ngoja, man the match ni nani leo? Man the match leo ni Albert Kangwanda. Anaonyesha ule mwamba yule Albert Kangwanda. Unavyomwona wewe yule Albert Kangwanda, yeye ndi mwalimu wa chama. Sasa kama mwalimu wa chama, sasa kwa nini asitupie magoli yote ya Kev? Kwa unaona jinsi gani bwana tunapochukua mchezaji, sio tuchukue mchezaji oya oya. Alafu ukiangalia Yanga hii watu wanashindwa kuiroga. Kwa mfano yule kocha wewe unaweza kumloga kocha Mangomba. Haya, kwa mfano sasa watu wanaenda kwa mganga kienyeji. Bwana nataka niiroge Yanga. Tutajie jina la kocha. Maana lazima waze na kocha ujue. Haya sasa unamtamkia mganga bwana anaitwa Manqoba. Sasa yule asiposikia vizuri anaandika Manqoba. Haya, umemwambia Manqoba. Haya kula anaandika Manqoba. Kwa hiyo lazima mfeli wewe uliokwenda kumloga kocha na wewe na mganga wako wote. Kwa hiyo Yanga hii hailogeki, na Yanga hii kukutana na Yanga hii, bora ukutane na Israeli mtoa roho kuliko Yanga. Baba, Yanga inagonga kaka. Yanga inakimbiza mchaka mchaka kaka, ana mpira nyuma. Tena huyu kocha anachompendea, hana mpira kurudi nyuma. Na alishawaambia wachezaji, mpira kurudi nyuma siutaki. Ukileta mpira kurudi nyuma, mechi inayofuata bench. Na ndio maana wachezaji wote ukiangalia mpaka sasa hivi viungo anafunga, striker anafunga, mpaka mabeka anafunga. Kwa mfano unaona leo tayari Baka kafunga weka, yule nani yule namba 3 yule Boka kaweka. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kule wanamtegemea mchezaji mmoja tu ndio mfungaji, na ndio maana muda wote video supporters zinawaangalia. Lakini kwetu kuanzia beki, yani kasoro Diarra itakuja kufikia hata Diarra mwenyewe atakuwa na wakanda baba wataokota sasa hivi. Huyu Kangwanda ni mtu mmoja na nusu kaka. Magoli yote ya Kevo. Au mnasemaje ndugu zangu waandishi wa habari? Baba, Yanga hii ni hatari, wewe ni yelu kutana na Israeli mtoa roho kaka. Baba msukani tayari tunaongoza msimamo wa ligi. Yani sasa mama yango, mwamba wa hapa kaka, mwamba wa hapa, mwamba huyu, mwamba huyu, mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Baba, wakati tunamleta hapa, nani Shashamani PeterShalulile, kazeeka kwenye mechi dhidi ya Coastal Union hapa aliwakanda.
Sema ile ni video support ikakataliwa. Ila leo akawauliza hapo vipi? Leo imekubaliwa. Sasa tunaona, unajua maana ile ya kwenda amefunga goli afa akaweka kwenye mguu wa nane ule. Msasuku kwa unafuta vutu. Unajua maana yake pale? Kwamba tayari mguu sasa safishika. Sasa yule atakuwa anashindana na Albert Kangwanda. Sasa kwenye kiatu cha Golden Leaf weka Kangwanda, weka Shalulile hapa. Baba tayari sisi tunasema sisi tuna Shalulile Jangwani, wao akina yule nani haya nuni nani mchezaji leo? Dumbia. Sisi tuna Shalulile Jangwani, wao akina Dumbia huko Msimbazi, mateso ya nini? Haya, kila mmoja atambe na striker yake. Tena sisi mpaka sasa hivi tumewafunika. Sisi hatuna red card, wao na red card kibao kule. Kwa tuambie watoto wa Modi, mpira wa kiuniuni jamani, ligi yetu ipo mbali, ligi yetu ipo juu, mpira kiuniuni ushapitwa na wakati, ndio maana anafungiwa. Wewe tuombe lazi wewe. Yaani wewe Shalulile umfananishe na Dumbia, wewe tuombe lazi. Haya, twende sasa kwenye msimamo pale. Haya, Dumbia na magoli mangapi na Shalulile na magoli mangapi? Kwa ni striker la goli na magoli mangapi mpaka sasa hivi kaka? Unavyomzungumzia Shalulile, unamzungumzia Osmane, sijui unaelewana sijui. Yaani unavyomzungumzia, nimekwambia hivi, unavyomzungumzia Shalulile ni sawa sawa unamzungumzia Osmane. Sijui unaelewana sijui. Kwa tuambie watoto wa Mode, huyo anayemlinganisha Dumbia na Shalulile, mwambieni huyo anaonekana anakuaga kashauriwa kaka. Baba, hii Yanga inapiga, Yanga inagonga, yani ni hatari kaka. Magari yote fantastic kaka. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, huyu tayari kashaacha ndala kala chuma nne zilizosimama. Tena huyu kashindwa hata kutoa mguu mmoja. Sasa kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, na yeye aje hapa tuje tumkange na yeye pia. Bwana, Yanga inapiga na ukutane na shetani. Magoli yote winome. Au kuna goli watu ambia watoto katika magoli manne yote yale. Naambia kuna goli gani la cha kubanga pale? Au goli gani ambalo limeenda kuchunguliwa? Kwanza video support leo ikuweko kabisa, ikuwemo kabisa kaka. Kaka tunapepea kama kumbikumbi baba, baridi linapiga linagonga, ni hatari. Baridi ni kali. Ndio maana huyu mtoto wa Mudi anapiga kelele, oh, naongoza ligi kuu. Yanga amecheza michezo mingapi mpaka unasema naongoza ligi kuu? Haya, muuliza sasa hivi yuko wapi? Yuko mabonde kuinama anacheza na kocha Zaga. Wote wanacheza watoto kwa watoto, ucheza sehemu moja baba, ujitenga na watoto kaka. Kaka. Hatu acrobatic kaka baba, magoli ya Winome kaka. Magoli yote ya Uyangasule kaka.
Piga kama Shalulile sasa.
Bwana unaambiwa napiga na Shalulile sasa.